Mfanyabiashara wa huduma za kifedha anayefahamika kwa jina la Mana Selemani Mana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 46 ameuawa kwa kushambuliwa na risasi na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi katika eneo la Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu, wamesema kuwa tukio limetokea jana majira ya saa 3 usiku mara baada ya marehemu kufunga duka lake akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake, ndipo watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi walimvamia kisha kumpora begi lenye fedha. Mganga mfawidhi kituo cha afya cha Mtakatifu Josefu, Dr. Selemani Saidi Ali amesema kuwa wamepokea mwili wa marehemu na tayari wamefanikiwa kutoa risasi hizo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Naitwa Zulfa Mana Selemani. Mimi ni mtoto wa marehemu, ni mtoto wa tatu kwa baba, lakini ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu. Nina umri wa miaka 24.
Tuelezee namna ambavyo ulipata taarifa, lakini ulijisikiaje?
Jana usiku tulikuwa nyumbani na mama. Ilipofika mida ya saa 2 mimi nilienda dukani, baadaye nikarudi nikamkuta mama na baba hawakuwepo. Niliporudi nikamwambia mama baba yuko wapi? Akaniambia babako amefuata begi dukani, hilo begi ambalo huwa tunaweka vitu vyetu, vifaa vyetu vya vifaa vya miamala, kila kitu yani kinachohusu dukani. Akaniambia babako amefuata. Ikafika mida ya saa 3, maana nilikuwa natakiwa kurudi kikosini, likizo ilikuwa imeisha. Kwa nikamwambia mama, mimi nataka kwenda kulala, baba yuko wapi? Akasema babako msubiri, anarudi sasa hivi. Ilipofika mida ya saa 3:58 nikamwambia mama, mcheki baba. Akajibu kupiga simu yake ikawa inaita haipokelewi. Ilipofika saa 4 akasema labda simu ipo kwenye begi. Ilipofika saa 4 simu yangu mimi ikaita saa 4 na dakika kama 20, 23 ikaita, nikamwambia babako amepigwa risasi. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaja nikarudi ndani, nikamwambia mama, baba amepigwa risasi. Akawa ananiuliza babako yupi? Maana mimi kila babangu, yani awe baba mdogo baba mkubwa, mimi napenda kuita baba. Akawa anauliza babako yupi? Mimi nikawa natoka nakimbia naelekea dukani. Nilipofika barabarani nikachukua bodaboda, nikakimbia hadi barabarani, nikachukua bodaboda ili niwahi kufika. Nimefika dukani nimekuta duka limefungwa. Nikaenda hadi kwa huyo mtu ambako anafanyia kazi yule aliyonipigia simu. Nafika pale sikuti mtu. Akaniambia njoo huku maeneo ya Bati la Kona ambako kunakuwa karibu na hilo duka. Nikafika, nikamkuta baba amelala, amemfunika, alikuwa ampiga risasi.
Labda kwenye begi hilo ambalo alienda kuchukua kulikuwa na fedha au hamfahamu?
Kunakuwa na vitu vyote vya dukani, fedha, mashine ya NMB na simu zote kunakuwa na vipo.
Yeye ana biashara yake kule Tigo Pesa na M-Pesa. Sasa baada ya kufunga ile saa 2 akiwa anarudi nyumbani ndio akutana na majambazi wakampiga risasi.
Hebu rudia hiyo.
Alikuwa na mashine ya CRDB na NMB na simu za Tigo Pesa ambayo ilikuwa kwenye begi, wakaondoka navyo bwana.
Jana kwenye majira ya saa 4 tumepokea mwili wa mtu ambaye ameshambuliwa na akiwa tayari amefariki, tumemtunza hapa. Leo kwenye majira ya saa 3 polisi pamoja na ndugu walifika hapa kuja kutambua na kuangalia, kufanya uchunguzi wa kilichosababisha. Imeonyesha kwamba amepata kushambuliwa na kitu chenye ncha kali kinachofanana na risasi, kimeingilia upande wa kushoto kwenye juu ya shavu upande na kutoka kwenye upande wa kulia kwenye shingo na kusababisha jeraha na kutokwa na damu. Pia kitu chenye ncha kali pia kiliingia kwenye kifua katikati na kutokea kwenye ubavu. Imehusisha pia uharibifu kwenye pafu la upande wa kulia na kusababisha damu kutoka nyingi sana kwa ndani. Kwa hiyo ndio sababu za kifo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.